Baadaye atatupa uwezo mzuri wa kufikiri. Lakini tusipende nini? Usingizi, maana tutafeli kwenye malengo yetu. Lakini sambamba na hayo, sambamba na hilo, ukisoma ile Mithali 20:20, hayo ni maandiko ambayo nataka yawajenge vijana. Yanasema, amlanie babae na mamae. Mnisikilize vizuri. Amlanie babae na mama yake, itazimika taa yake katika giza kuu. Maana yake ni nini? Kuna vijana wa sasa ambao wamekuwa na changamoto ya kuwalaumu wazazi wao bila kujua ni kwa nini pengine wazazi wao hawakuweza kuwafikisha hapo walipohitaji kufika. Kwa hiyo anakuwa siku zote anamnenea mama yake na baba yake mabaya. Sisi kama vijana tuna wajibu wa kuwapenda wazazi wetu kama jinsi ambavyo maneno ya Mungu yanaelekeza, yanasema tuwapende wazazi, tuwapende wazazi wetu, kwa maana hao ni Mungu wetu wa pili. Mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kama tukiwalaani wazazi wetu, kama tukiwalalamikia wazazi wetu, tunazima taa zetu za mafanikio. Msikubali kuzima taa zenu za mafanikio kwa kuwalaani wazazi wenu. Msikubali kuzima taa zenu za mafanikio kwa kuwanung'unikia wazazi wenu. Yamkini kama unavyoona maisha magumu ndivyo aliyoyapitia mzazi wako, hakuweza kukufikisha hapo ambapo wengine walifika. Lakini ninachokiamini, juhudi zako binafsi zinaweza kukufanya ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mkisoma ile Mithali 10 mstari wa 4, neno la Mungu linatuelekeza, linasema, atendaye kazi kwa mkono mlegevu hatafanikiwa, bali mkono wake mwenye bidii utajirisha. Mnahitaji utajiri. Utajiri utatokana na juhudi na bidii utakayoionyesha kwenye kile unachokifanya. Ninaongea na vijana au naongea na wazee? Tembeeni kwenye kanuni za kimungu, zitawaongoza kuwasaidia enyi vijana mkafika kwenye mafanikio ambayo maarifa ya elimu uliyoipata yatakuwa na tija kwenye maisha yako na maisha ya wazazi wako. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tujitahidi kwa ubunifu wa kupambana katika kuifanya kazi, kwani vijana tunatambuliwa kama ni watu wenye nguvu. Lakini katika vifungu nitaishia Mithali 23:24 inasema, baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Hakikisheni mnatenda haki katika nafasi mnazopewa, maana baba yako na mama yako watafurahi kwa sababu wewe ni mtenda haki. Endapo utakuwa mdhulumaji, mwizi, wengine watakuwa nalia na hata wazazi wako hawawezi kufurahi. Vijana wenzangu, mnapopata fursa ya kufanya kazi, hakikisheni mnakuwa waaminifu, mnakuwa wazalendo kwa kazi hiyo mnayoifanya, iweze kufikisha kwenye mafanikio. Sifa ya kwanza ya mjasiriamali, lazima uwe mwenye malengo. Hapo vipi? Lazima uwe na nini? Huwezi kusema ninahitaji kuwa mjasiriamali wakati hauna lengo. Kitu cha kwanza uwe na nini? Uwe na malengo. Sasa malengo haya ndio yatatuambia ni lini, ni wapi na ni kwa nini. Sio hayo malengo ndio yatatupa picha ya ni lini, ni wapi na ni kwa nini. Lakini jambo lingine la msingi kwa mjasiriamali, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na nidhamu. Nidhamu hii imejikita katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni nidhamu ya muda. Kuna watu si wazuri katika matumizi ya muda. Unachukua muda mwingi kuongea na simu ambazo haziwezi kukupa hata shilingi moja. Tunahitaji kuwa na nidhamu ya muda. Hata mwanafunzi ambaye atatumia muda mwingi kuchati hawezi kufaulu mitihani kwa sababu na mwingi amekaa kwenye simu badala ya kujibidisha na masomo. Jambo lingine la msingi ni nidhamu ya fedha.
Hakikisha kile ulichokipata unakisimamia vizuri ili kiweze kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati mwingine waga nasikia Watanzania wengi wanasema kuna mikopo umiza. Sasa nikawa najaribu kufanya utafiti wa kujua kwa nini inazungumziwa mikopo umiza. Nikagundua moja, Watanzania wengi hawana elimu ya mikopo. Lakini si hilo tu, kwa sababu hawana elimu ya mikopo, hawajui kanuni za kuzingatia anapokuwa amechukua mkopo. Utakuta amechukua mkopo kwa Abdalla, ameenda kwa Ashura amechukua mkopo, ameenda kwa Robi amechukua mkopo, ameiunganisha yote, sasa inamhangaisha. Hivi huyo mtu atakaa ndani? Maana hajaweza kuendana na kanuni na taratibu za mikopo. Mwisho wa siku, hata kama ulipewa mkopo wa gharama nafuu, kauli yako itakuwa nimepigwa na kitu kizito, nimepewa mikopo umiza. Lakini ni kwa sababu haukufata kanuni za kukopa. Kwa hiyo kwenye swala la nidhamu, tuhakikishe tunakuwa na nidhamu kwenye muda, lakini pia tunakuwa na nidhamu kwenye swala zima la fedha. Kama umekopa benki, kunaweka utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba ule mkopo uliokopa benki unaurudisha. Nikiwa na muda mzuri siku nyingine nitawafundisha namna ya kulipa mikopo na namna ya kuweka akiba ili usiweze kuumia kwenye marejesho. Jambo la tatu, ujasiri na uthubutu. Hauwezi kuwa mjasiriamali mwenye kuyapata mafanikio kama hautakuwa jasiri. Vijana oye! Vijana si tumetajwa kama wenye nguvu? Maana yake mwenye nguvu siku zote ni jasiri. Kuna jamaa moja lilikuwa linaitwa Samson. Najua wengi walijifunza habari zake. Lilikuwa jasiri mpaka likamfuata simba na likamuua. Halikuwa wala na kisu, lakini kwa sababu lilikuwa na kijana afu lina nguvu, likamuua simba. Kwa hiyo najua vijana mlioko hapa mna uwezo wa kumuua simba kwa sababu wote mnatajwa kwamba vijana ni wenye nguvu. Unatakiwa kuwa wabunifu. Unatakiwa kuwa na wazo lako, sio kuiga kwa sababu fulani alikuwa anauza mahindi akafanikiwa, ukajua na wewe utauza mahindi ufanye nini? Hakikisha unakuwa mbunifu, unakuwa na wazo lako la ubunifu. Lakini katika hilo tunajifunza kwamba vijana ndio wanaotajwa kwamba vijana ndio wenye maono, vijana ndio wabeba maono. Wazee wanaota ndoto, wale ni washauri, lakini vijana ndio wenye maono. Kwa hiyo kama kijana mbeba maono, unatakiwa kuwa mbunifu. Leo nimekuja na hawa vijana. Ni kwa nini nimekuja nao? Sijataka kuzungumzia habari za Steven Jobs ambaye yeye katika utafiti yake akagundua kompyuta zilizopo ni za maofisini. Akaona ni vizuri aweze kuwasaidia au kuisaidia dunia kuwa na hizi kompyuta mpakato au laptop, kwamba popote ulipo unaweza kufanya kazi. Akaja na wazo hilo la ubunifu, leo tunatumia laptop. Hapo vipi? Lakini ninapomzungumzia Steven Jobs hayuko hapa. Leo nikimzungumzia Bill Gates hayuko hapa. Namzungumzia kijana Matiku ambaye mnamuona kwa macho, ili mkitoka hapa muweze kuwa na uthubutu. Lakini lingine katika ujasiriamali ni uvumilivu. Tunajua kwenye ujasiriamali kuna changamoto nyingi. Kuna wakati mwingine tunaona wale ndugu zetu machinga mara wanahamishwa huku wanapelekwa huku. Kama si mvumilivu, maana yake utaiacha ile kazi. Kuna mwingine anafanya biashara inaenda inamkata, kama si mvumilivu hataendelea nayo. Kwa hiyo kwenye ujasiriamali unahitajika kuwa mvumilivu. Jambo lingine, bidii. Bidii ndio chanzo cha mafanikio. Mtu asikudanganye. Hata leo nikiamka nikakupa milioni 10 na mwingine nikampa milioni 5 na mwingine nikampa milioni 1, yule wa milioni 10 asipokuwa na bidii hawezi kupiga hatua, ila wa milioni 1 ataajiri wa milioni 10.
Sababu wa milioni 1 alionyesha bidii ya kufanya kazi. Mimi kwa historia nimeanza kukopa benki. Kwa mara ya kwanza naenda benki kukopa, ndugu zangu, nilikuwa na sifa za kukopa shilingi milioni 1. Nakumbuka nilikuwa na meza na vistuli kama 6. Ndivyo nilipeleka bondi. Wakanipa mkopo wa milioni ngapi? Milioni 1. Nikaendelea kupambana na milioni 1 yangu na nikawa mwaminifu. Nikaonyesha bidii kwenye kile ambacho nakifanya. Mwisho wa siku, awamu ya pili nilipoenda kukopa, nikakopa milioni 2,500,000. Nilipotoka milioni 2,500,000 nikaaminiwa, nikapewa milioni 15. Nilipotoka milioni 15 nikaaminiwa, nikapewa milioni 30. Nilipoaminiwa kutoka milioni 30 nilienda kuomba mkopo wa milioni 300. Na benki ikaniamini ikanipa mkopo wa milioni 280. Kutoka milioni ngapi? Nini nilikifanya? Nilionyesha bidii na juhudi kwenye kile ninachokifanya, na nikawa mwaminifu kurudisha marejesho, na nikasimama kwenye benki moja, sikutangatanga huku na kule. Tatizo letu wakati mwingine tunakuwa tunahangaika, unakopa huku unakopa huku, mwisho wa siku sasa mambo yanagoma. Yaani huku mkono huu unavutwa na huu wa huku unavutwa na mguu unavutwa. Nini kinatokea? Watatugawana, tutaisha, tutakimbia nyumba zetu. Ukikuta sehemu ambayo wamekuamini, endelea kujenga imani na utulie hapo hapo. Kingine ni kupenda unachokifanya. Hivi mnajua kuna watu wanafanya kazi ambazo hawazipendi? Utafanikiwa? Yaani wewe unatembea na ndizi mtaani huku unalia.